Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kustaka swala na salam zimwendee Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nausia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kumtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tunavyofahamu kwamba mwanadamu wa aina yoyote maadamu kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna yale ambayo ameamrishwa na yale ambayo amekatazwa, wala asije kudai mtu wa aina yoyote kwamba yeye anahitaji uhuru, yeye anatakiwa kuwa huru. Asije akatudanganya, kwa sababu wale ambao wanadai hivyo kwamba wanahitaji uhuru, wanataka kuwa huru, vile vile wanaye rais, wanao viongozi, majeshi, bali yapo maeneo mbalimbali ya vituo vya kuwadhibiti na kuwafunga wale watakaokhalifu, ikiwa inaashiria nini? Kwamba hakuna mwanadamu wa aina yoyote ambaye anaweza akapewa uhuru kwamba ajiachie yeye kama yani afanye atakalo, aseme atakalo. Sasa kadhalika katika upande wa kufanya ibada na upande wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwanadamu yoyote aliyeachwa kwa lengo la afanye ayatakayo na aseme ayatakayo, bali ili Uislamu wetu uweze kusimama sawa, inatupasa kuweza kuhakikisha tunabainishiana haki na tunatahadharishiana kunako batil. Lakini pia ni mfano maneno aliyosema la Allama Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala, anasema la yastaqimu alislamu abada, la yastaqimu alislamu abada, hauwezi kunyooka na kusimama sawa Uislamu milele illa biiqamati alhaq, isipokuwa kwa kusimamishwa kisawasawa haki. Lakini pia si kusimamishwa kisawasawa haki tu, la wa tawdihihi, na kuiweka wazi haki, wa naqdi albatil, kadhalika na kuipinga na kuisema vibaya batil, wa bayani khubthihi, na kubainisha ubaya wake, ni ubaya wa batil, wa tahdhiri minhu, na kujitahadhari au kutahadhari kunako batili hiyo, wa min ahlihi, na watu wake. Tumeona vizuri. Sasa Uislamu sasa huwezi kusimama kisawasawa milele isipokuwa mpaka ipatikane mambo haya: isimamishwe haki, ibainishwe haki, kadhalika iwekwe wazi na kupingwa batil, na yabainishwe yale makosa ya batil, kadhalika na kuweza kujiweka mbali na batili hiyo na watu wa batili hiyo. Risala iliyoko mbele yetu inaitwa Nuru Sunnati wa Dhulumatul Bid'ah, nuru na mwangaza wa sunna na kiza cha bid'a. Risala hii ni ya Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i, Allah amhifadhi shekhe huyu na amlinde. Risala hii tutakapokwenda ni mdogo mdogo, Tunasoma neno na kutarjama kisha na kuleta baadhi ya faida ambazo wamesema maulama, hasa hasa tukiegemea katika yale aliyosema al-Allama Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umairi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Sasa kwa nini risala hii Sheikh aliita Nuru Sunna? Kwa sababu asli alikuwa anatoa muhadhara. Sasa kwa nini aliita Nuru Sunna? Kadhalika kwa nini aliita wa Dhulumatul Bid'ah? Naam, nani atakayetupa jibu? Kwa nini Sheikh aliita Nuru Sunna? Majibu mepesi mafupi. Naam. Kwa nini imeitwa Nuru Sunna? Yani kwa nini? Yani nuru ya sunna kwa nini? Naam, anaweza kuchangia nani? Naam.
Kwa sababu inabainisha manhaj,
Kwa sababu inabainisha manhaji. Safi kabisa. Maana ikawa nuru ya sunna. Mwingine? Jamani, hili darsa ni la pamoja, sije tukahisi upweke kwamba wewe unafundisha tuwe pamoja. Kwa nini imeitwa nuru sunna? Ni nuru ya sunna kwa nini? Naam, nani mwingine kutujibu? Naam, Sheikh.
Yaani nuru maanake ni mwangaza.
Mwangaza wa sunna. Kwa nini kaita mwangaza wa sunna?
Maanake
Naam, Sheikh.
Labda nakusudia imekuwa mwangaza wa sunna kwa sababu ndani yake inabainishwa sunna.
Kwa sababu ndani yake inabainishwa sunna. Naam.
Hii ndio njia ya kuelekea katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Hii ndiyo njia ya kuelekea katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, mwingine. Naam, Sheikh. Naam, mwingine. Kwa nini imeitwa nuru sunna? Nuru ya sunna kwa nini?
kwa sababu inaweka wazi ipi sunna na inatahadharisha bid'a.
Naam. Kwa sababu inang'arisha sunna, inaweka wazi sunna na inatahadharisha bid'a. Na mwingine, Abu Humaid, kwa nini imeitwa nuru sunna? Yaani ili sisi tukawa darasani mtu anahisi kwamba yani mpweke nini, yani tuwe pamoja. Naam.
Sababu inafanya kalbi ya binadamu kuwa na furaha.
Kwa sababu inaofanya moyo wa binadamu kuweza kuwa na furaha.
Na.
Naam, mwingine Abu Hudhaifa. Limadha summiya nuru sunna?
Sumia nuru sunna liannahu yudhihu bihi alwasila,
Naam. لأنه يضيء به الوسيلة.
inatoa mwangaza, mtu anapata kupita yale ambayo mapito alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba.
Safi kabisa. Naam. Mwingine nani? Kwa nini hapa imeitwa nuru ya sunna? Naam.
kwa sababu inabainisha haki na kubainisha batili.
Kwa sababu inabainisha haki na kubainisha batil. Maana ikaitwa nuru ya sunna. Naam, mwingine. Tayeb. Vyovyote vile ambavyo mtu atakapofikiria kunako neno kama hili itakuwa umepatia, isipokuwa sasa hapa imeitwa nuru ya sunna kwa faida nyingine sasa, yani na faida nyingine hizi zilizotolewa faida, ila faida nyingine sasa imeitwa nuru sunna kwa sababu sunna kama sunna ndio mwangaza uliokuwa sawa, mwangaza ambao unamwelekeza mtu kuelekea katika, yani kufikia malengo, yani kufikia kula ambako anatarajia kufika, lakini njia aliyokuwa nayo tayari ina mwanga, kwa maana akiona kama kuna shimo, kama kuna sehemu ya kujikwaa anaona. Tumeona vizuri. Na kwa nini isiitwe nuru sunna wakati tayari ndiyo maelekezo tuliyopewa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo imeitwa nuru sunna imma kwa sababu sunna ndiyo mwangaza pekee wa kumwelekeza mtu katika haki, au kwa sababu sunna ni min jumlati ma uhiya ila nabii sallallahu alaihi wasallam, au kwa sababu sunna ni miongoni mwa ule wahyi aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri?
Sababu Allah tabaraka wa taala alipowaambia wake za Mtume alayhi salatu wassalam, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, na kumbukeni enyi wake za Mtume yale yanayosomwa katika nyumba zenu kunako Qur'ani kadhalika na hikma. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema maana ya maelekezo haya, Allah anawaambia wake za Mtume, ay i'malna bima yunazzilu Allah subhanahu wa ta'ala ala rasulih fi buyutikunna min alkitabi was sunna, kwamba enyi wake za Mtume fanyieni kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayashusha kwa mtume wake akiwa majumbani mwenu kunako Qur'ani kadhalika na sunna, yani mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia imeitwa sunna, yani nuru sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa aliwatolea khutba watu na akasema yale aliyosema, akafika hatua akasema, ayuha nas, enyi watu, inni taraktu fikum, hakika mimi na kuacheni ninyi, ma in i'tasamtum bihi, katika riwaya bihima, lan tadhillu abada, mimi nakuachieni yale ambayo ikiwa mtashikamana nayo kisawasawa hamtopotea kamwe. Kwa hiyo ikiwa ambayo Mtume ametuachia sisi hatutopotea kamwe, kwa maana huu ni mwangaza na ni nuru inayotuelekeza katika yale ambayo ni ya kisawasawa na ni sahihi. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu Mtume alibainisha kitabu Allahi wa sunnati, nimekuachieni kitabu cha Allah na sunna zangu, yani mienendo yangu. Lakini pia yawezekana ikaitwa nuru sunna, yani nuru ya sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia mwenyewe ni nuru. Tumeelewana vizuri? Pia Mtume mwenyewe ni nuru, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema akiwaambia masahaba kadhalika na wale watakaokuja, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, hakika amekujieni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala mtu ambaye ni nuru, kadhalika na kimekujieni kutoka kwa Allah kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kipo wazi wazi. Sasa al-Imam At-Tabari wakati anatafsiri aya hii akasema, yani bin-nuri Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah aliposema kwamba imekujieni nuru kutoka kwa Allah, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Huyu Muhammadi ni Muhammadi ambaye alladhi anara Allah bihi alhaqa, ni Muhammadi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aling'arisha haki kupitia Muhammadi huyu. Wa adhhara bihi alislam, na Allah alidhihirisha Uislamu kupitia Muhammad huyu. Na maneno na maelezo ni mengi sana, lakini almuhimu Sheikh aliita nuru ya sunna kwa sababu mbalimbali, na miongoni mwa sababu kwamba sunna ndiyo njia nyepesi ya pekee ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana maulama wanasema faturuqu ila Allahi kulluha masduda, njia zote ambazo watu wanaweza wakazipitia kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, basi wajue masduda, zimefungwa, illa tariqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa njia ya mtume, yani kupitia kwa mtume. Ukiwa unahitaji kufika kwa Allah ukiwa salama, wewe pitia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kisahihi. Tumeelewana vizuri? Pia imeitwa wadhulumatul bid'a, na kiza cha bid'a. Kwa nini imeitwa kiza cha bid'a? Naam, kwamba na kiza au giza la bid'a. Kwa nini? Nani atakaye jaribu? Kwa nini hapa bid'a zinaitwa ni dhuluma, yani ni giza? Kwa nini? Naam, kwa sababu ni upotevu. Ndio maana ukisoma hadithi nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema fa inna kulla bid'atin dalala, zimekuja kwa riwaya zaidi ya 4, zote akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja kadhia ya bid'a akisema bid'a ni upotevu. Kwa hiyo hapa imetumika kwamba Wa dhulumatul bid'a, wa dhulumatul bid'a, na kiza cha bid'a, kwa sababu bid'a ni upotevu, na kila kitakachokuwa upotevu basi itakuwa ni kiza. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu muda wa giza, yani hamna umeme, hamna mwanga, hamna taa, waweza kung'atwa na mdudu yoyote, waweza kujikuta umekanyaga sehemu yoyote, waweza kujikuta umeshika kitu chochote, kwa maana unakuwa kahafu bilili, kama mchanja kuni usiku. Ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa iyyakum wa muhdathatil umur kadha fa inna kulla bid'atin dalala, wa iyyakum wal umur al muhdathat fa inna kulla bid'atin dalala. Katika riwaya wa kulla bid'atin dalala, kulla dalalatin fi an-nar. Kwa hiyo riwaya ni nyingi sana. Kwa hiyo imeitwa dhulumatul bid'a kwa sababu kiufupi, yani kwa sababu bid'a ni upotevu na ni giza. Tumeelewana vizuri? Kama nilivyosema kwamba ni risala ya Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui, Allah mhifadhi. Sheikh anasema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Alhamdulillah, sifa zote njema zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbil alamin, Allah ambaye ni mlezi wa walimwengu au mlezi wa viumbe vyote. Wassalatu wassalam, na sala na salam ala khatamin nabiyyin, zimwendee mwisho wa mitume, yani yule aliyefunga silsila ya mitume ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni abduhu, ni mja wa Allah. Na hapa imetumika ni mja wa Allah, ni alla yurfa kay la yurfa fawqa manzilati, asije nainuliwa mtume zaidi ya heshima yake na kiwango chake. Kwa hiyo tufahamu kwamba mtume wa Allah yeye ni mwanadamu kama sisi, isipokuwa alituzidi au yeye ana nafasi kwamba ni mtume wa Allah. Hajui mambo ya ghaibu isipokuwa baadhi ya yale ambayo Allah amemfahamisha. Hana kitu chochote katika mambo ya ghaibu. Alivyokufa alikufa kama wanadamu wengine, sasa hivi hayupo hai. Tumeelewana vizuri? Sio kama yale ambayo wanayasema baadhi ya watu. Mtu anakuambia nimekutana na mtume leo na amenipa mkono na amenipa ijaza. Ya wewe upo mwaka 2023 unasema nimekutana na mtume, wakati sisi tupo 1445, yeye amekufa mwaka wa 10. Sasa 1445 toa 10 utakuta ni 1430 na ngapi? Na 5. Mtu anasema amekutana naye. Mliyasikia haya kipindi cha Maulid? Aliyasikia nani? Yeye yupo bwana kabisa anasema nimekutana na mtume akanipa mkono na amenipa ijaza. Ijaza katika upande wa kikhurafi au kisufi, yani ni kama tazkia au ni utambulisho maalum ambao unakuwa unafahamisha nafasi kubwa ya huyo mtu na kwamba anaruhusiwa kufanya jambo kadha, jambo kadha, jambo kadha. Kama mfano ni mwanafunzi anaruhusiwa kusomesha, kama ni anaruhusiwa kusimamia baadhi ya mambo ya dini, au kama ni mtu wa kawaida anapewa ile kuonyeshwa nafasi yake ya juu. Sasa kwambia nimekutana naye. Kwa hiyo abduhu ni mja wake Allah, ni asije akanyanyuliwa. Ndio maana hata Mtume alikataza, la taturuni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, msije mkaninyanyua mimi kama walivyomnyanyua manasara Isa mwana wa Maryam. Inama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah mtume wake. Watu walimnyanyua Isa mtoto wa Maryam, wakasema, wengine wakasema ni Mungu, wengine wakasema ni mwana wa Mungu, wengine wakasema yale waliyosema. Lakini Mtume ile alitahadharisha wasije wakafikia hatua hiyo umma wake. Kwa hiyo ni abduhu, ni mja wa Allah, wa rasuluhu, na ni mjumbe wa Allah. Amma ba'du, ama baada ya mukaddima huu kwa ufupi au utangulizi huu kwa ufupi, Sheikh akasema muqaddimatun muqaddima. Fala shaka anna sunna hiya alhayatu, hakuna shaka kwamba hakika sunna ndiyo uhai sahihi wa nur, na hakuna shaka kwamba hakika sunna ndiyo nuru na ndiyo mwangaza, alladhani, vitu hivi viwili ambavyo bihima saadatul abdi wa hudahu, ndiko kunapatikana utukufu wa mja kadhalika na mwongozo wake. Kwa hiyo yoyote atakayehitaji kuwa mtukufu hapa duniani, kabrini na kesho akhera, ni lazima ashikamane na sunna. Yoyote atakayehitaji awe amesimama na amenyooka hapa duniani, ni lazima awe ameshikamana na sunna. Tumeona vizuri, liyuassisa a'malahu kullaha ala alhaqi wa ala sunna, matendo yake yote ayasimamishe wima katika upande wa sunna. Sheikh anasema sahibu sunna, na mtu wa sunna, hayyul qalbi, ni muhai wa moyo, kwa maana moyo wake upo hai, haujafa. Kwa nini moyo wake upo hai? Li'annahu inqada liamri llahi wattabaa rasulallahi dhahiran wa batina. Kwa nini tunasema moyo wa mtu wa sunna uhai, yani upo hai, haujafa? Li'annahu, kwa sababu mtu huyu inqada liamri llah, amenyenyekea moja kwa moja, amejinyenyekeza kwa ajili ya amri ya Allah, wattabaa rasula, na amemfuata mtume wa Allah, yani wattabaa rasulallahi, na amemfuata mtume wa Allah dhahiran wa batina, nje na ndani, yani dhahiri na ndani. Kwa nini tunasema inqada li amrillah, amejinyenyekeza moja kwa moja katika amri ya Allah? Kwa nini? Nani anaweza katupa faida? Kwa nini sehemu hii imesemekana kwamba inqada li amri llahi, amejinyenyekeza katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani? Naam.
Inqada li amri llahi watabaa rasulahu fi khudu'i wa tadhalula fi amri llahi subhanahu wa ta'ala bima shura alayhi.
Tayeb, mwingine. Kwa nini hapa Sheikh amesema wa li'annahu inqada li amri llah? Kwa sababu yeye amenyenyekeza katika amri ya Allah. Mwenye jibu fupi. Naam. Naam. Yani tuamke, hii ni manhaji mnajua na sunna tunasoma sawa. Yaani sionekane kwamba ni yani mwalimu, kwa sababu unapokuwa unasoma muda kama huu unajichangamsha kidogo, sio ukasinzia, ukawa na mawazo upo hapa afu fikra zipo nyumbani kwa sija. Naam.
Na nadhani kwamba ni kama nadhani kama sikumbuki vizuri, lakini kama kuna kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema kwamba man ataa rasula faqad ataa Allah.
Safi kabisa. Na hiyo ni katika aya na nyinginezo katika ayati. Kwa sababu yeye kajinyenyekeza, kanyenyekea moja kwa moja katika amri ya Allah, kwa sababu Allah kaamrisha watu wamtii mtume. Kwa unapomtii mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, kwanza unahesabika wewe umejinyenyekeza katika amri ya Allah. Na kujinyenyekeza ni kujitoa kimasomaso, moyo wako unaridhia jambo hilo, vitendo vyako vinasadikisha kile ambacho umekiridhia moyoni, maneno yako kadhalika. Kwa hiyo wewe unahesabika umejinyenyekeza katika amri ya Allah. Tumeelewana vizuri. Na nyinginezo katika aya, yani man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, au man yuti ar-rasul faqad ataa Allah. Aya ni nyingi. Kwa hiyo hapa ni li'annahu inqala li amri Allah, amejinyenyekeza katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattabaa rasulallah, na amemfuata mtume wa Allah. Sasa amemfuata mtume wa Allah kwa sababu mtume ndio ameamrisha na ameelekeza watu kuweza kufuata mwongozo wake. Tumeelewana vizuri. Kwa amemfuata nani? Mtume wa Allah dhahiran wa batina, kwa dhahiri na batini. Na zipo ayati nyingi kama Allah aliposema, wama kana lilmu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'id mubina. Sheikh kisha akasema, amma sahibul bid'ah, ama mtu wa bid'ah, fahuwa mudhlimul qalbi, Yeye ni mwenye kiza cha moyo, kwa maana moyo wake una kiza. Wa ahwaluhu kulluha mudhlima, na hali zake zote zina kiza, yani zimejawa kiza. Kwa sababu gani hali zake zote zimejawa kiza? Li'annahu khalafa hadaya nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye amekhalifu muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu wa sunna moyo wake uko hai kwa sababu amefuata, amejinyenyekeza katika amri ya Allah, amefuata Mtume. Mtu wa bid'a moyo wake una kiza na hali zake zote ni za kiza, kwa sababu yeye kakhalifu, kaenda kinyume na maelekezo na mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo siku yoyote usiulizwe kwa nini mtu wa bid'a yupo katika kiza au yupo katika upotevu, ni kwa sababu khalafa hadi ya nabii, amepinga, ameenda kinyume na mwongozo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii ndiyo malipo yake, sababu Allah anasema aya niliyotanguliza, makana limu'minin wala mu'mina, si haki, si katika sifa za mu'min wa kiume na mu'min wa kike pindi ambapo Allah anaamrisha jambo na mtume wake, yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, eti wawe na khiari katika maamrisho ya Allah na mtume wake, wawe na khiari? La, bali Allah akasema man yasi Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, yoyote atakayemwasi Allah na mtume wake, yoyote atakayeenda kinyume na maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume wake, mtu aina hii atakuwa amepotea upotevu wa waziwazi. Sasa aliyepotea ni dalili kwamba anakuwa katika nini? Katika kiza, hana mwanga mbele, amepotea njia, amepotea maoni, amepotea itikadi, kwa sababu amekhalifu mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa watu watakuwa wanatofautiana katika upande huu wa kufanya nini, wa kupotea. Tumeelewana vizuri? Kwa maana utakuta huyu, utakuja kuona na mtu anapotea, anatoka katika manhaji sahihi, katika mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuwa si Muislamu. Mwingine anakuwa ni Muislamu lakini fasik, mwingine anakuwa Muislamu lakini asi, mwingine anakuwa Muislamu wa kawaida, mwingine anakuwa Muislamu sufi, mwingine, yani watu wanatofautiana. Tumeelewana vizuri? Sasa Sheikh akasema, faman arada Allahu lahu as-saada akhrajahu min dhulumati albid'ati ila nuri sunnah. Faman arada Allahu lahu as-saada, yoyote yule ambaye Allah atamtakia saada, utukufu, akhrajahu min dhulumati albid'a, Allah atamtoa mtu huyo katika viza vya bid'a, ila nuri sunna, na kumwelekeza katika mwangaza wa sunna. Waman tamassaka bisunna dhahiran wa batina, na yoyote atakayeshikamana na sunna dhahiri, yani nje na ndani, sallamahu Allah min dhulumati bid'a wa athariha. Sallamahu Allah, Allah atamsalimisha min dhulumati bid'a, kutokana na viza au kiza cha bid'a, wa athariha, na athari zake. Qala Abdullah ibn Manazil, anasema mwanachuoni mkubwa Abdullah rahimahullah, lam yubtala ahadun, hajawaipo kutahiniwa yoyote, bitadyi'i sunani, kwa kupoteza sunna, yani miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa yushak, isipokuwa anatiliwa mashaka mtu wa aina hii, ayubtala bilbid'i, akaja kupewa mtihani wa bid'a. Na hii ni kama mfano wa upande wa haki na batil. Man lam yaqbal alhaqa ubtuliya bimadha? Biqabuli albatil. Yoyote ambaye hatakuwa tayari kuikubali haki, basi atapewa mtihani wa kuweza kuikubali nini? Batili, au kuikubali batil. Kwa na yoyote, yani hakuna yoyote ambaye amepewa mtihani wa kuzipoteza na kuzipotezea na kuziacha sunan, yani miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, so kwa mtu wa aina hii atapewa mtihani, yani kuna hatihati ya kupewa mtihani wa kuzikubali bid'a.
Yushik yuko rabu.
Kwa hiyo naam, kwa sasa jambo lilivyo, Kwamba huyu kuna hatihati za yeye kuweza kupewa mtihani wa kukubali bid'a, kwa maana kuna hatihati, muda si mrefu atakuja kupewa mtihani wa kuweza kuzikubali batil, na hii hali ni ngumu sana na haitakiwi wanadamu waweze kushikamana na hali hii ya kuweza kuachana na haki au na sunna. Na maelezo yapo mengi na ayati ni nyingi sana katika hili jambo la kuelezea upande wa kushikamana na haki na kuachana na kile ambacho kimeenda kinyume na haki. Sasa katika risala hii Sheikh alipokuwa anaiandaa akawa ametaja amma ahamu masail albahth, ama ya muhimu zaidi katika mambo ya bahthi hii au ya research hii, fahiya ni kama yafuatayo. Kwa maana katika kitabu chetu hiki inshallah tutaangalia mambo sita. Jambo la kwanza, mafhumu sunna wa mafhumu bid'a. Hiyo nyinyi mnayo
Naam.
karatasi ambayo inafanana hivi, mnayo
Mafhumu sunna, mafhumu.
mafhumu sunna, yani mafhumu sunna, mafhumu bid'a.
Naam.
Kwa hiyo jambo la kwanza tutakaloliangalia ni kuangalia na kujua mafuhumu sunna, mafuhumu sahihi, ufahamu sahihi na makusudio sahihi ya neno sunna, mafuhumu bid'a na mafuhumu ya bid'a, yani makusudio ya bid'a. Jambo la pili, madhu sunna wa madhu wa dhammu bid'a. Madhu sunna, kuisifu sunna au kusifiwa kwa sunna, wa dhammu bid'a, na kusema vibaya bid'a. Jambo la tatu, manzilatu sahibi sunna wa manzilatu sahibi bid'a, nafasi ya mtu wa sunna na nafasi ya mtu wa bid'a. Lakini jambo la nne ni hukmu sunna wa hukmu bid'a, hukmu ya sunna na hukmu ya bid'a. Jambo la tano, atharu sunna wa atharu bid'a ala ashabihima. Ingekuwa vizuri ala ashabihima, athari za sunna na athari za bid'a kwa watu wake, yani athari za sunna kwa watu wake na athari za bid'a kwa watu wake. Khatimatul bahthi, kwa maana mwisho wa nini? Wa bahthi. Haya ni yale ambayo tutakayokuja kuangalia katika risala yetu. Sasa tukianza na mafhumu sunna wa mafhumu bid'a, huwa tunapozungumzia mathalan manhaju salaf, watu wanatakiwa wafahamu kwanza hii manhaji imesimama katika mambo gani, kisha inaletwa manhaji. Tumeelewana vizuri? Kuna baadhi ya watu husema kwamba masalafi wamekuja na mambo mapya, masalafi ni vibaraka wa Marekani. Yani wakisikia mathalan masalafi wanakataza mambo ya migomo, mambo ya kutowatii viongozi, watu wanasema kwamba hawa ni vibaraka sehemu fulani. Sasa inatakiwa watu wawafahamu masalafi na kina nani, kama ambavyo salafi inampasa uweze kufahamu usalafi ni nini na umejengeka katika mambo gani. Kwa hiyo tutakachokiangalia ni mafuhumu sunna, mafuhumu ya sunna. Sheikh anasema sunna kama sunna hiya alhadiyu alladhi kana alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu. Sunna kama sunna maana yake ni alhadiyu alladhi, ni mwongozo ambao kana alayhi Rasulullah, alikuwa ameshikamana na mwongozo huo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake, ilman, kielimu. Elimu yako iwe inaenda sambamba na elimu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaisoma ilmu hiyo masahaba. Wa i'tiqadan, na itikadi, yani na uhakikishe kwamba itikadi yako iwe inaenda sambamba na itikadi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo uhakikishe kwamba itikadi yako wewe iwe inaenda sambamba na itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuitikadi kwamba shekhe fulani amekufa naenda kwake kuchukua baraka, au shekhe fulani akinitemea mate nikajipaka ni baraka. Hapana, sio itikadi sahihi. Sio itikadi ya kuitikadi kwamba Qur'ani ni kiumbe. La, hizi sio itikadi ambazo ni za kisawasawa. Kwa hiyo itikadi yako hiyo inaenda sambamba na itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlan, na kimaneno, maneno yako yao yamenyooka, yanaenda sambamba na yale maneno aliyoelekeza Mtume alayhi salatu wasallam na masahaba wakawa wamesema mfano maneno hayo. Mashehe, tunaelewana? Lakini pia waamalan, na kimatendo, matendo yako uhakikishe yanaenda sambamba na matendo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakawa wanayafanyia kazi masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Kile ambacho Mtume hakukifanya kiache, kile ambacho Mtume amekataza usikifanye kiache, kwa sababu kinakuwa kimeenda kinyume na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii sio sunna, sababu sunna ni kushikama, yani sunna, maana ya sunna ni mwongozo ambao alikuwa ameshikamana nao Mtume na maswahaba zake. Mwongozo huo ni kielimu, kiitikadi, kimaneno na kimatendo. Kwa hiyo kutafuta kwako riziki, tafuta kama walivyokuwa wakitafuta wale waliofahamu vizuri Uislamu. Kama ni kuoa, wale walioa; kama ni kuozesha, wale waliozesha; kama ni kuzika, wale walizika; kama ni harusi, wale walifanya; kama ni misiba, walitokewa na misiba ya aina mbalimbali. Sasa matendo yako yao yanaenda sambamba na matendo yako, kama ambavyo kwenye kuvaa uvae kama walivyovaa, kwenye kula kula kama walivyokula, kadhalika kunywa na mengineyo. Tunaelewana vizuri? Wahia, na hii sasa as-sunna, ndiyo sunna allati, sunna ambayo yajibu ittiba'uha, ni lazima kuifuata. Kwa maana huu ndio mwongozo ambao ni lazima kufanya nini? Kufuata. Shetani, tunaelewana? Ndio maana ukirudi katika upande wa manhaji sahihi, manhaji ya wema waliotangulia, kama anavyosema al-Allama Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala, anasema maneno yafuatayo katika kitabu chake Marhaban ya Talib al-Ilm. Anasema al-manhaju salafi, hii manhaju salafi ni manhaji alladhi, ni manhaji ambayo yaqulu lilmusibi asabta, manhaji inamwambia yule aliyepatia kwamba wewe umepatia, walilmukhti akhtata, na aliyekosea anaambiwa umekosea, walilmubtil abtalta, na ambaye ni mtu wa batil ameenda kinyume na haki anaambiwa wewe umeenda kinyume na haki, walilmunharif inharafta, kadhalika walilmunharif inharafta, na yule aliyepinda na wewe umepinda. Laisa fihi mujamala, katika manhaji hamna jambo la kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, ndio hilo la mujamala. Walaisa fihi mudahana, na hamna mudahana, ni mujamala kuamiliana na watu kwamba kinyume na ule uhalisia kwamba sasa hapana. Na mudahana kadhalika hamna kupakana yani mafuta kwa mgongo wa chupa, haitakiwi. Li'annahu, kwa sababu manhaji hii na haki hii ni mirathul anbiya, ndiyo mirathi za manabii, alladhi ja'u bilhaqqi wa bihi ya'dilun, haki ambayo ndio waliokuja nayo manabii, walikuja nayo haki hiyo, yani ja'u bilhaqi, walikuja na haki hii wa bihi ya'dilu, na kupitia haki hiyo walikuwa wanafanya uadilifu. Kwa maana haki wanaibainisha, maneno yako haya si sawa na kinyume na maneno ya Mtume, vitendo vyako hivi sio sahihi, vinaenda kinyume na vitendo vya Mtume na masahaba zake. Itikadi yako hii ni itikadi ambayo sio sawa, inaenda kinyume itikadi ya Mtume alayhi salatu wasallam na masahaba zake. Elimu yako hii unaichukua ni elimu tofauti na elimu aliyochukua masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana vizuri? Watu inabidi wakumbushwe hili.
Niwatolee mfano, sababu tunasoma manhaj ambao kunaingia, tunasoma sunna ambayo inaingia manhaj, au ni manhaj ambayo inaingia sunna. Turudi katika zama zetu, alhamdulillah, sasa hivi jambo limeanza kupotea, jambo la maulidi. Tumeelewana vizuri? Yaani nilitaja hili kwa ni mfano ambao kwani ni jambo ambalo lilizoeleka katika maeneo, lakini pia ni mfano ambao unaingia akilini kawaida. Kwa asili watu wanaofanya maulidi wanasema wanasherehekea kuzaliwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio hivyo? Yaani ndio Kiswahili chake, yani maulidu au maulidu nabii, kuzaliwa kwa Mtume. Tumeelewana vizuri? Sasa swali, hebu jiulize wewe kama wewe, yani usitumie sasa sheria, yani achana na sheria. Asili ya mtu anapokuwa yupo hai, wale wanaosherehekea mathalan happy birthday yake ndio wanasherehekea, au yeye akitaka kusherehekea ndio anasherehekea. Sisi tumeelewana, kuzaliwa kwake ndio anafanya kitu hicho, japo kinaenda kinyume na sheria, lakini tuachana nalo ya kwamba linaenda kinyume na nini? Na sheria. Anasherehekea mwenyewe, hata kama atakuwa ni mtu mkubwa kiasi gani. Lakini baada ya kufa kinachofanyika ni nini? Kama watu wataweka pembeni sheria ya Allah tabaraka wa taala, wanafanya kitu cha matanga, maombolezo, hata kama ni mtu gani, yani kwamba alikuwa ana nafasi gani katika nchi hiyo au katika kijiji hicho au katika mji huo, kinachofanyika ni maombolezo. Tuelewana vizuri? Sio kwamba watu wanasherekea kuzaliwa kwake tena, wanachokifanya wanaomboleza kufa kwake, ile tarehe na mwezi aliofariki. Sisi tumeelewana vizuri? Ndio maana utakuta katika baadhi ya maeneo kuna kuwepo na desturi mbalimbali. Tumeelewana vizuri kwamba mfano aliyekufa ni rais, amekufa tarehe fulani mwezi fulani. Kwa hiyo kila ukifika mwezi huu watu wanafanya nini? Wanarejesha zile huzuni na yale maombolezo. Si ashakufa na alikuwa na nafasi kubwa. Tumeelewana vizuri? Sasa nimesema tusizungumze sheria ya Allah hapa, tuseme kimfano wa kawaida. Kinachofanyika ni kusherehekea kufa kwake, sio kufanya nini? Kuzaliwa kwake. Sasa watu wakiambiwa kwamba jambo hili ambalo la kusema kwamba watu wanasherehekea maulidi ya mtume au watu wanafanya kabisa, haya ni mambo ambayo hayatakiwi, kwa sababu asili ya wale ambao wanaenda kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala, anapokufa mtu mzito, tumeelewana, kinachofanyika ni maombolezo ya nini? Ya zile tarehe alizokufa. Ndio maana hata wao wenyewe watu wa bid'a wana kitu kinaitwa hauli au haulia, ni maombolezo ya tarehe, yani ya kimwaka ambayo inakuwa imefanyika. Mtu amekufa mathalan mwaka fulani na tarehe fulani, amekufa mfano leo ni tarehe ngapi? 11, 10 au 11?
Tarehe 10.
Tarehe 10 mwezi wa 8. Mfano mtu alikufa mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 8. Ukifika, yani ikifika leo tarehe 10 mwezi wa 8, wana jambo la kuomboleza. Utakuta wanakusanyika, yanaandikwa majina mengi, watu wanaremewa kadha kadha, watu wanachinja ng'ombe au mbuzi au nini nini nini, kwamba tuna hauli yetu. Sasa baada ya mtu kufa, kinachofanyika huwa wale wanaoenda kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala huwa wana jambo la kuomboleza, sio yani wanaomboleza kule kufariki kwake, sio kuomboleza kuzaliwa kwake. Sasa na wao tukiwaambia itikadi yenu hii sio sahihi, kwa sababu asili ya wale wanaokhalifu sheria ya Allah, baada ya mtu kufa muadham, yani mtu mkubwa, kinachofanyika huwa wanafanya maombolezo. Kwa hiyo na nyinyi tuambieni wazi kwamba nyinyi mwaomboleza kufariki kwa mtume, sio kufa kwake, kwa sababu wakati yupo hai ndio inabidi kama hayo yafanyike akiwa hai, kuzaliwa kwake, happy birthday. Ama baada ya kufa kinachofanyika ni nini? Ni maombolezo. Sio tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sasa anaambiwa aliyepatia umepatia, aliyekosea umekosea, aliyepinda umepinda. Akasema hiya sunnatu wa hiya as-sunnatu allati yajibu ittiba'uha, na hii ndiyo sunna ambayo inabidi watu waifuate, yani mwongozo sahihi. Nimesema kwamba nimetoa mfano huu ambao kwamba umezoeleka. Tizameni, yani pitieni, someni historia za watu ambao ni wazito, yani watu waheshimiwa. Anapokufa waliobaki kwa ajili ya kumtukuza wanaomboleza zile tarehe na mwezi aliyokufa. Sasa turudi katika sheria yetu. Ikiwa jambo hili utalifanya, ina maana umejifananisha na wasiokuwa sisi, yani wanaofuata sheria ambazo sio za Allah. Sasa hali hapo inakuwa nyingine.
Kwamba wewe hapo umepinda, yani hujafuata mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana inatupasa watu wa sunna kubainisha sana sunna, kuwekea sana wazi watu waweze kuelewa Uislamu sahihi, waweze kuachana na fikra kama hizo na zile desturi ambazo watu wamewakuta wazazi wazee wanazifanya. Tunaona vizuri. Utakapokuwa popote mlinganie mtu huyo kwamba achana na bid'a, achana na mambo haya yafai, yanakatazwa haya yatakiwi, haya yanatakiwa, haya sio, haya ndio, ili mtu aweze kusimama sawa, ndo ataelekea katika manhaji salafi, aweze kuwa amenyooka. Tumeona vizuri. Tazameni hata jambo ambalo watu wakizika, kunakuwa kuna jambo la kuweka ile miti, watu wanaweka miti sio kwa ajili ya kuelekeza kwamba kaburi ni hapa. Wengine wanasema kwamba Mtume alifanya hivi, kwa hiyo sisi tunafanya, si ndio hivyo? Mshai kushuhudia maeneo unakuta watu wanapanda kiasi ambacho baada ya miaka kama 10 unakuta ni kama kichaka. Yaani kuna miti mikubwa imezingira makaburi hapo chini huku hapo.
Naam, naam.
Sasa maswali yanakuja yafuatayo, hebu yakalili, ni mfano wa kikawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kufanya jambo hilo la kuweka miti kaburini, isipokuwa baada ya kupewa wahai kwamba inabidi afanye, yani kupewa wahai akaona afanye vile. Sasa wale wanaoweka swali wamepewa wahai, yule alipewa wahai kwamba hawa wanaadhibiwa, sasa wao wanapewa wahai kwamba wanaadhibiwa wale? Jibu ni hapana. Swali jingine, Mtume aliambiwa adhabu ambayo wanaadhibiwa, kisha akabainishiwa kwamba huyu anaadhibiwa kwa adhabu hii na huyu anaadhibiwa kwa adhabu hii. Sasa wale wanaoweka wanabainishiwa kwamba huyu anaadhibiwa kwa adhabu hii na huyu kwa adhabu hii? Hapana. Jambo jingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolikata lile tawi akawa amelikata nusu, yani alipotoa kwenye mti akalipunguza mara mbili, akakata mara mbili, akaliweka kwenye kaburi hili na kaburi hili, akasema maneno yafuatayo: hakika mimi nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala ayukhaffifa anhum adhabahuma qabla yabis, nataraji kwa Allah atawapunguzia adhabu kabla haya matawi mawili vijiti vile havijakauka. Sasa wao mbona wanaweka kwenye makaburi kiasi ambacho wakati mwingine kinakuwa kichaka? Tayib, tujalie kwamba Mtume ndiyo alipewa pale wahi na akaweka. Baada ya kuweka kwenye haya makaburi mawili, ni wapi aliweka kwenye kaburi jingine? Mbona watu wanaweka kila kaburi? Yaani wanaweka makaburi mengi sana, liwe la sharifu lisiwe la sharifu, liwe la wali siwe la wali, wanavyoita wao, liwe la mtoto wa sharifu liwe la mjukuu wa wali. Mbona wanaweka kila sehemu, wakati Mtume yeye aliweka kwenye makaburi hayo? Bali akaambiwa huyu anaadhibiwa kwa sababu alikuwa hachungi cheche za mikojo yake. Anapoenda kukidhi haja ndogo hachungi nini ile haja yake. Ama huyu alikuwa ni mtu ambaye yamshi bin namima, ni mtu mwenye kulamba visogo sana, mtu wa kusengenya. Hata kama leo amekupatia unga kilo moja, umemwambia bana, mimi hiyo watoto wangu hapa wanalala njaa kadha kadha, kesho ukipita unamwona yupo tu anaishi kwa nguvu zangu, singekuwa mimi jana singelala njaa bana. Na mengine. Sasa nisikwambie kama unapokuwa umeshikamana na haki. Sasa alimuhimu, ndugu zangu katika imani, inatupasa sisi kuweza kuibainishia haki jamii yetu na kuielekeza kuweza kushikamana na mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim.